Day, oh my word, that article on the Standard, me, it's just shocked me about the cost of living. And it made me ask myself, how are people making ends meet? Now, you remember back then, like in around 2010, 2011, mwalimu, yes? Ati ulikuwa unanunua soda 24 bob, sasa unanunua 39. Eh?
Yes.
Ulisema hata wewe ati matumbo ni 260.
Matumbo ile tunakulaga tamu kwa wangwana.
Na haina nutritional value. 260 bob.
We.
Kilo. Kilo ya mahindi. Sahii inaenda na 50 bob. In fact, I got a text here from one of our colleagues akaniambia we got it wrong. Avocado si mbao. Ati avocado ni 40 bob moja.
Inatosha aje?
Nairobi ati ukienda CBD unanunua avocado 40 bob.
40 bob moja.
Moja imwe.
Avocado.
Avocado.
Hai.
I'm wondering how people make ends meet. Seriously. I know a lot. This is end month. Najua kamshahara kameingia.
Kwani avocado zimekuwa kubwa? Ni zile avocado tulikuwa tunakula ama ni?
Hiyo hiyo tu. Kale unafikiria kameiva ndani na kumbe kameoza ndani.
You see the pressure parents wako nayo number one, hii marathon tunalipa school fees 4 terms.
4 terms in a year.
Kwanza kama una watoto zaidi ya watatu, tunafaa kuwa na close hapa. Usaidiwe na serikali. Ile cha kweli. Kila mwezi unatumiwa pesa kidogo ya usurvive.
Serikali saidia.
We.
It's crazy. I'm asking, I want to find out from Kenya, imekufinyia mpaka wapi?
Kuna wazimu hapa. Wako karibu kumaliza standard 8.
Kwanza wangu anaingia grade 1. Hii ni term yake ya mwisho, alafu akimaliza hapo anaanza grade 1. Fee inapanda, alafu ile fee structure anatumiwa na mama yake. My God, I'm looking at it and wondering how is this going to work?
Najua 85% of parents wako na arrears za last term.
Yes. That's very true.
Tuko hapo.
That's very true. If you read about it, even here on this article, it says that in Nairobi, there's a resident here anaitwa Otwera, a resident huko Lakisama. Anasema yeye fee ya mtoto wake ni 22,000 for next term na hata ya last term hajamaliza.
Na huwezi transfer mtoto kabla amalize aclear hiyo school fees.
Si lazima u clear kwanza. You cannot just pull the big kid out. Imekufinyia mpaka wapi? That's the question I'm asking. This situation we are going through,
We.
where things have become so expensive.
I think the question, what have you dropped? Mimi nimedrop vitu mingi sana.
What have you lost? Dropped rather.
Unaacha kula chapati, nyama si ifai kuwa kitu ya kawaida. You know, kuna vitu una adjust, nguo, lifestyle lazima ibadilike.
Nduvia.
Nduvia sio lazima. But you start managing things. Hata watu wa mashambani, because hao ndio wanamalizia watu pesa wa Nairobi. You need to manage those people. Waache kufikiri hapa kuna pesa zinarokotwa kwa roundabout.
Are there any expenses that you've, yani things that you were normal to you, now you don't consume anymore because it's just too expensive?
Na utoke hizo group za kuchanga pesa saa yote. Sasa ni mtu wa focus na maisha yake. Mimi hivyo ndio nimeona hii mwaka.
Kila mtu na mzigo yake.
Ni muhimu sana ufocus na maisha yako. Sana.
We want to find out, by the way, this morning, 0711 046 105, that's our number. Are there things you used to enjoy back in the day? Nowadays, you can't afford them anymore because of the cost of living.
Lazima ujipange, hata utapangwa na maisha. There are some things you have to stop doing. With a lot of love, by the way.
Yes.
Wale relatives umekuwa ukisaidia watoto, makazi, tatarudia. Wewe ni wewe ukae useme ni nini hii unaacha hii mwaka.
Talk to us, eh? Give us that call, 0711 046 105. You can also tweet us at Mike Mondo 1 at Classic105Kenya. That hashtag is Maina and King'ang'i. Morning conversation today. It's all about this article that's on the Standard, and I'm looking at it and it's just talking about how prices of common commodities have just risen and risen sharply over the last 10 years, actually 9 years. Yeah. I cannot believe it. That even today, if you wanted to enjoy your ka double double, your ka beer or something, it's up by 67.4%. I'm wondering, how are you surviving and what are some of those things you have to drop this year in order to make ends meet? School term ni 4 terms a year.
You're buying milk. Yeah? Unanunua at almost 50 bob. You wonder how you're going to make it throughout the month. Governor Kahua on Twitter anasema siku hizi kuitwa kiongozi unakimbia. Engineer Peter Murunga, thank you for tuning in. You're saying gharama ya maisha imepanda siku hizi. Can you imagine in my ushago we buy a 50 kilogram fertilizer for 6,500 bob, something we used to buy at 3,000 Kenya shillings. Na serikali imenyamaza tu. But I'm asking you, what are you going to drop this year, considering how much life has become expensive? Talk to me. 0711 046 105.
Hello Mike.
Yes, talk to me.
Habari asubuhi.
Salama sana.
Unajua like life mahali sasa imefikia.
Yeah.
Unaona hata huu mwenye nimekuambia avocado ni 40 bob.
Yeah.
Ako mistaken. Jana I got to a Quickmart supermarket, eh? Nilikuwa nimeenda kuchukua breakfast hapo. Nilipata ati avocado ni 135 bob, hata inatoshea kwa ngumi kama umekunja.
Avocado ngapi?
Moja.
Ai, moja.
135 shillings. I tell you.
Ai, wewe hiyo yako. One avocado.
Not a joke. Naweza hata piga, unaweza nipea task leo niende nipige picha nikutumie kama uko na WhatsApp.
Enda upige utume picha hapa. Avocado moja 135.
135 shillings. Na sasa hiyo ni ka avocado hata akatoshei kwa ngumi.
Guy.
Yeah.
Na ukapewa receipt ya 135 shillings. Avocado moja.
Mi hata si kununua, lakini nilipita tu hapo nikacheka nikashangaa.
Ai.
Avocado 135 shillings.
Ebu enda uconfirm. Aki.
Wallahi nitapiga picha na nikutumie.
Please, tafadhali.
Tafadhali.
Otherwise life sahii mahali imefikia, it's quite hectic kwa watu wengine kumanage.
Hiyo ni ukweli.
Sana sana. Kuna watu wana strain, wana struggle
sana. Sisi wote.
Kila, lakini si wote, sababu kuna mtu utapata tu wa hiyo avocado na si moja atachukua kama 10. Yaani unatoa 1500 ati unanunua avocado kwa supermarket.
Mtu mmoja.
Ni lane.
Lanes, eh?
Na lane yako.
Haya. Sawa sawa, thank you.
Wenye tuna strain tu, acha tung'ang'ane at least tuweze kusustain watoto.
Asante.
Sawa, nashukuru.
Classic 105. Hello.
Hello, good morning Classic 105.
Good morning.
Mike, yeah, vipi vipi?
Salama kabisa.
Baba Zuri hapa eh?
Ehe, Baba Zuri.
Mwalimu uko salama?
Chonjo kabisa.
Sasa bwana, mimi kama kuna kitu nitaacha hii mwaka ni wale warembo wa nisaidie 2K urgently. Unajua warembo wa nisaidie 2K urgently. Anaitwa anaenda Kihunguro. Akifika ananyimwa fare, sasa mimi ndio ananipigia. Eti yo Baba Zuri, wewe ni mtu wa watu, nisaidie 2K urgently nitakurudishia, unaona? Hiyo pesa nikiweka pamoja yenye nilitumia last year, sasa ningekuwa nimejenga karibu mabati 17.
Bas.
Bwana, hiyo maneno sitaki kabisa. Sasa hii nimeweka kiburi mbele, 2022 lazima nipate.
Bas, lazima.
Kabisa, tuko mbele pamoja, Baba Zuri hapa.
Asante
sana.
You hearing that, mwalimu? Ati avocado ni 135.
Unajua hapa Kakuyuni hapa kwa madhadhi ukio 100 unapewa avocado na bucket. Just here.
My God.
Mutuma.
How are you surviving, Kenyans? Yeah? You know, that's why It's important to drop certain things.
135.
If you can't afford it, you can't afford it.
You're very right. Wale watu wa do me a favor, drop those people. Wa delete, watoe na utume, tupa hiyo SIM card. Toka kwa hizo WhatsApp group.
Oh my God, keep calling 0711 046 105. What are you dropping this year, considering how expensive life has become?
All the fun.
With our morning conversation today, let me read for you an excerpt of this article. In 2011, official data shows that 1,000 shillings could easily buy 10 items. With 1,000 bob in 2011, you could buy a kilo of beef, tomatoes, English potatoes, rice, matumbo, and dry beans. You could also add to your shopping basket your 300 ml bottle of soda, a matchbox, pakiti ya fegi kwa wale watu wanatumianga hizo vitu, and a bottle of your favorite double double. For those who consume those beverages, and you'll be left with 35 bob, which you can use for bus fare. In 2020, that same 1,000 bob, to enjoy that life, you have to add an additional 627 Kenya shillings.
Are you making ends meet, surely? That's what I'm asking this morning, eh? What are some of those things you feel, me, I have to drop these things because this year I cannot afford? 0711 046 105, that's my number. Talk to me.
Me, I don't think anyway. Wacha wenye wanasemaga ati hatupangwangwi. Sasa mimi ninapangwa.
Wewe umepangwangwa.
Sasa mimi napangika yani. Yani, you know, we lost the job.
Yes.
Na watoto wako secondary school wawili. Sasa mazee, there are things, you know, I used to do last year. At least unajua nilikuwa najaribu nikiwa nyumbani na makuku, najaribu kupea relatives vitu, nawasaidia. Sasa mimi ndio najaribu kuambia wanipange, sababu I cannot even move, I cannot plan because money is everything anyway.
Yes.
Sasa mimi mpaka pale imefika kama saa hizi relatives sitaki hata wanitembelee because ni shida wananiletea na mimi na shida zangu I cannot even solve.
My word. So you've decided this year hii mambo ya relatives mnakuja kuja kwa nyumba yangu?
Sitaki mimi kwanza. Hata namba siku hizi mimi sina.
Hautaki.
Hata kwanza mimi nilikuwa nawapigia, sasa nawajaribu kuwapigia hata na ile alafu nawapigia simu hawachukui. Sasa nikawaambia hata wacha wasikuje. Let me leave everything unto God.
That's true.
Sasa ni Mungu tu na mimi.
So this year you're dropping relatives.
Hiyo mimi relatives sitaki.
Haya.
Yeah.
Asante.
Asante.
You know what? That's very true.
Yeah.
Dropping relatives.
Yes.
Yes, it's very important.
Sio kabisa, lakini some situations. Don't drop them.
No, but there are some wale wa niachie kakitu kila mwezi niachie kakitu.
No, it's Alright. Ni kesi. Deal per case.
Kai. You mean to tell me we are in such a bad situation, Kenyans are even at the point of, you know what, hata family ikae. Wacha nijipange.
Jiulize maswali before spending money.
Yeah. Is it necessary? Keep calling. 0711 046 105, that's the number. What are you dropping this year? Because according to this article, oh my God. Hey, like you said earlier, hata sigara tutanyimana this year.
Yeah.
Kama huwezi nunua yako, kausha nyasi.
All the fun conversations.
What are some of those things you're going to drop this year? Because let's be honest, the cost of living in this city is just not sustainable anymore. What you could buy 10 years ago with 1,000 bob, today you need to have 1,627 shillings to buy. So how are you making those ends meet? How are you able to say, you know what, this year I'm going to buy this, I'm going to buy that? There are things that you need to drop. That's the fact of the matter. What are you dropping this year? Talk to me.
What I'm saying, for us, we have agreed to drop the house girl. The economy is not allowing us for her budget.
So, house girl kazi ikaisha hivyo?
Sorry, sorry?
House girl kazi yake ikaisha hivyo?
Hiyo imeisha. Na sioni ikirudi very soon unless we change the style of governorship.
Yes.
For now, I don't think it will be possible. Hiyo tumeagree, hiyo tumedrop. Sasa mwenye anafika mbele kwanza anaingia kitchen. That's how we are working.
By the way, that's very true, because hata sasa even wanaume should now start waanze kuosha manguo huko ndani.
We, kuosha nguo nayo hapana.
Mwanze sasa kuosha nguo.
Kuosha nguo, hiyo utatafuta mtu for that particular day on Saturday. But hii ingine tumekubaliana, nikiingia mapema ingia kitchen. Wewe ukiingia mapema kitchen. All right?
Yeah, okay.
That's how we are dealing with the economy. But things are not good. That's a fact.
That's very true.
That's the truth. Yeah.
Very tough.
Very tough. Very tough, bro.
So thank you so much for that, eh?
All right, that's good, bro.
Mwalimu, utafua?
Hapana, kuna vitu zingine, kuna sekta zingine pia unafaa kuacha.
No, when you get home, because hatuwezi afford maid anymore. Uingie upike.
Kuna sekta you delegate.
That's why you have children. Unaambia mtoto nenda huko, saidia mama yako. Haya. By the way, I want you to have the final say. Talk to us on 0711 046 105. And in terms of just how expensive life has become, What are we dropping this year? Tuseme hii sasa hatuwezi. We are done. Your final thoughts on our morning conversation on how you're making your ends meet. It's such a crazy time. Yani people are, yani, do you know you've become a middleman with your own money? Pesa inaingia ikitoka. Inaingianga ikitoka. You don't even get to save anything. You don't get to afford anything that you want to do. And I want to find out, what are you dropping this year so that at least you can make those ends meet? 0711 046 105. That's my number. Why don't you have the final say?
Mimi chenye na drop ni pombe na kitu ingine na warembo. Warembo hao wanakula pesa yangu mingi sana.
Pombe na warembo.
Pombe na warembo. Niwe naenda.
Wanamaliza pesa.
Wanakula pesa yangu sana. Sitaki niende kwa nyumba mapema.
Going home early. That's, by the way, very true.
Yeah, yes, I'll be doing that.
Yes, go home early so that you don't spend.
Yes, that's what I'll do.
How much have you been spending on warembo?
10,000.
A month?
A month.
Guy.
Haki Mike, ni ukweli, si uongo.
Wanakunyonya. Wanaswaga pesa yako. Wanamumaliza. Hao ni wa Kitengela.
Na Roysambu.
Mirema nimepotelea huko.
Hey.
Uchawi.
Yeah. By the way, that's so true. By the way, men, cut down on alcohol and women.